Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo jaribu unalopita nalo sio bure. Na labda niseme maneno haya, hilo jaribu si kwa ajili ya wewe ufe, hautokufa. Hilo jaribu niko kwa ajili yako, ni kwa sababu Mungu wako aliye hai atukuzwe kwa kupitia wewe. Sasa unapoacha ukakata tamaa, ukavunjika moyo, maana yake utaki Mungu wako aliye hai atukuzwe. Endelea, pambana, atasimama na wewe na yuko na wewe. Jiachilie huru kwa Mungu wako aliye hai, na yeye atakubeba, na yeye atakuvusha, na yeye atakuinua, na mambo yako yatakaa sawa sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Basi na nimalizie kidogo neno hili ambalo litanipa neema kumalizia katika hii mifano ya wale watu ambao walipita kwenye majaribu kama wewe ulivyopita. Mwisho wa mambo yote tunamuona Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, naye anapita kwenye mazingira magumu. Na anasema nimewaachia kielelezo, mfuate nyayo zangu. Maana yake ni nini? Msione kama majaribu ni jambo baya kwenye maisha yenu, hata mkafikia hatua mkaamua kujimaliza kabla ya wakati wa Mungu wetu aliye hai kutukuzwa. Mwangalia katika Biblia yako, soma pamoja na mimi katika kile kitabu cha Luka sura ile ya 22 mstari wa 42. Luka sura ya 22. Haleluya. Tuangalie pia ambavyo Yesu naye pia alipita kwenye mazingira na nyakati ngumu kama wewe ambavyo unapita leo hii. Luka sura ya 22 mstari wa 42 mpaka mstari wa 40. Haleluya. 22, haleluya, 42 mpaka 44. 22, Luka 22 mstari ule wa 42 mpaka 44, mistari michache. Haleluya. Labda nianzie mstari wa 40 tuweze kwenda pamoja. Biblia inasema alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu, haleluya, bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Huyo ni nani? Huyo ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Alipita kwenye nyakati ngumu na mpaka akafika hatua akasema, Baba, ikiwezekana, kama ni mapenzi yako, kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatendeke. Maana yake ni nini? Kibinadamu Yesu alifika mwisho. Hali ilikuwa ni ngumu, mazingira yake ya kimwili yalikuwa dhaifu, alichoka. Mazingira kimwili, kibinadamu, mbona magumu hivi? Ukiacha ndoto yako haitotimia. Aling'ang'ania mpaka dakika ya mwisho. Yesu Kristo, Biblia inasema akatoka jasho, lile jasho likaonekana kama ni matone ya damu kwake, jinsi ambavyo nyakati zilivyokuwa ngumu. Nataka ulinganishe mazingira yako unayopita nayo sasa hivi hapa, mazingira yako yanafanana kwa kiasi gani na mazingira haya ya Yusufu? Yanafanana kwa kiasi gani na mazingira haya ya Petro? Ni kwa mazingira gani na kwa kiasi gani mazingira haya yanafanana na Yesu Kristo vile ambavyo alivyopita? Iwe itakavyokuwa, nasema na mtu mahali hapa, haleluya, hicho unachokipitia ni cha kawaida, kisikupelekea hatua ukaacha mapenzi ya Mungu, ukaacha kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Wako baadhi ya watu ni wepesi kususa, wepesi kususa.
Kitu kidogo kikitokea tayari kashasusa, kaacha. Nataka nikwambie hivi, hiyo roho natakiwa uikemee haraka sana, kwa sababu itakuingiza kwenye mazingira magumu sana katika maisha yako. Mtu wa Mungu aliyeokoka amejazwa Roho Mtakatifu huwa hasusi katika maisha yake, kwa sababu maisha yake hayaenendi kwa kuona kwa macho ya nyama. Yeye anaenda kwa imani, kwa imani, kwa imani. Lolote litakalokuja, ninajua ya kwamba maisha yangu yanatakiwa kumpendeza Mungu wangu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Niseme hivi, nini sasa ambacho unachotakiwa kufanya ili upate kushinda katika nyakati ngumu? Nyakati ngumu zinapokuja katika maisha yako, nini ambacho unatakiwa kufanya ili uweze kushinda? Kwa sababu lengo ya nyakati hiyo mbaya kwako sio wewe kushindwa. Elewa hiyo. Lengo la nyakati mbaya hizo kwako sio wewe kuchanganyikiwa, sio wewe kupata hasara. Lengo la nyakati hizo mbaya ni Mungu wako apate kutukuzwa kwa kupitia yewe. Lazima uwe makini. Mambo na nyakati mbaya zinapokuja, mara nyingi kuna matokeo mawili: uharibikiwe au ufanikiwe. Na hiyo inategemea na uamuzi wako wewe mwenyewe. Na ndio maana naongea neno hili. Mungu hakukuweka wewe kushindwa. Haleluya. Haleluya. Narudia tena, Mungu hakukuweka wewe kushindwa. Na ndio maana akakutangazia akasema ya kwamba sisi ni washindi zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Cha kwanza kabisa unachotakiwa kukifanya, ambacho pia Daudi alikifanya. Haleluya. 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 Amini kuwa Mungu ni mwema. Cha kwanza, haijalishi unapita kwenye mazingira gani, kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kikae kwenye akili zako na ukiweke kikae vizuri, ya kwamba tambua na ukiri kwamba Mungu ni mwema kwako. Kwa maneno mengine, Mungu anakuwazia yaliyo mema. Unajua kuna wengine wanapita kwenye mazingira magumu, alafu wanahisi kwamba Mungu amewaacha, Mungu hawapendi tena, Mungu amewakataa. Mungu wetu tunayemtumikia ni Mungu ambaye anatupenda, tena anatupenda upeo. Cha kwanza unapopita kwenye mazingira magumu, tambua ya kwamba Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Fika hatua kililo katika maisha yako, hata kama akili haitaki kulingana na mazingira magumu uliyokuwa nayo, lakini ng'ang'aniza. Hata kama ikiwezekana kuimba, imba, Mungu ni mwema, haleluya, haleluya, Mungu ni mwema. Piga kelele, piga kelele. Unapita barabarani, wakikuona kuwa ni chizi sawa, wakuone wewe ni chizi, lakini siku moja watajua kwamba wewe ni mtu wa Mungu na watakuja kwako kuomba ushauri, kwa maana ulishinda mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nyakati zinakuja, mazingira yanakuwa mtikisiko mkubwa. Mawazo shetani analeta kwako. Ingekuwa Mungu anakupenda, ungepita hivi. Ingekuwa Mungu anakujali, ungekosa hata chakula. Ungekuwa Mungu anakuja, wewe huna Mungu, huna Mungu, huna Mungu. Haleluya. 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 Alafu shetani alivyokuwa mjinga, atawainua majirani zake na wote wanasimama kinyume na wewe. Na wengine watakuzomea live. Huyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na kigumu zaidi, afadhali yule jirani yako ambaye hamjui Yesu anasema huyu anapiga kelele. Mbaya zaidi, atainuka mpendwa mwenzako ambaye unajua amejaa Roho, ambaye unajua anatembea katika neema ya Kristo kama wewe. Huyo anainuka anayemjua Mungu vizuri, alafu anakuambia maneno magomo ya kwamba wewe umeishiwa, sidhani kama utamaliza huu mwaka. Haleluya! Swala si nani amesimama mbele yako. Haleluya! Biblia inazungumza maneno mazuri. Mungu wetu anabarikiwa na imani, na imani, na imani. Mungu abarikiwi na huyo ambaye wewe unamwangalia aliyekujia kwako. Neno la Mungu kwako linasema nini? Mungu anasema yeye ni mwema kwetu. Haleluya! Jua kwamba Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Umekosa chakula, Mungu ni mwema. Wamekutukana matusi, Mungu ni mwema. Wamesema hawakutaki, Mungu ni mwema. Wamesema hufai, Mungu ni mwema. Wamesema huna kitu, Mungu ni mwema. Wamesema wewe ni mbaya, Mungu ni mwema. Wamesema huna pesa, Mungu ni mwema. Wamesema humjui Mungu, Mungu ni mwema. Hey, silikutia nguvu hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naongea na mtu, haleluya, asimame na kujipanga upya kwa ajili ya Bwana ili Mungu akapate kujitwalia utukufu. Haleluya. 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 Namba mbili. Namba mbili. Namba mbili. Fanya toba, fanya toba, fanya toba. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 na ule mstari wa 19, anasema hebu tubuni ili nyakati za kuburudishwa kwenu ziweze kuja. Haleluya. Unapopita kwenye kipindi cha nyakati ngumu, ni huwezi kujua mazingira yamekaaje na maneno gani umekuwa ukisema na maneno gani umekuwa ukiwaza ndani ya moyo wako, ili uondoe mazingira ya upinzani. Weza unaijua dhambi au huijui dhambi, ni vizuri ukanyenyekea mbele za Mungu wako aliye hai. Fanya toba ya kweli itokayo moyoni na kuamua kabisa kukusudia kumtukuza Mungu wako aliye hai. Haleluya. Haleluya. Namba tatu. Namba tatu cha kufanya unapopita kwenye nyakati ngumu, msifu Mungu, msifu Mungu. Msifu Mungu. Biblia inasema Mungu anakaa katikati ya sifa. Haleluya. Mwite Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujui kuimba kama vile Askofu Michael Peter hajui kuimba, lakini ziko tenzi za rohoni. Haleluya. Lakini pia ziko nyimbo moja mbili unaweza ukaikamata, lakini pia unaweza ukatunga kulingana na shuhuda ambazo Mungu amejidhihirisha kwenye maisha yako. Tunga tu wewe, tunga tu. Shuhuda zako si unazo Bwana? Mungu siku moja alikuinua ukatoka hospitali. Wewe hiyo imba. Haleluya, Mungu ni mwema, alinitoa hospitali. Haleluya, Mungu ni mwema, alinitoa hospitali. Mungu ni mwema, alinitoa hospitali. Mungu ni mwema. Haleluya. Kama unajua kucheza unacheza. Haleluya. Haleluya. Kama hujui kucheza kama mimi sio mbaya, ukatengeneza tengeneza tu hata na mguu. Haleluya, Mungu ni mwema. Haleluya, alinitoa hospitali. Una haja ya kucheza kiufundi. Mungu anaelewa kila kitu. Mungu anataka kuona tu moyo wako. Haleluya. Na imani hudhihirishwa kwa matendo. Moyo wako umeshakubali ndani. Haleluya. Hata kama unarusharusha mguu hivi, haya tosha, yatosha. Anaelewa, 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 anaelewa. Na ukimaliza, haleluya, unaona bado haijakamata vizuri. Sasa unaanza kuimba kwa kunena kwa lugha. Unajua kunena kwa lugha, unaweza kuimba nyimbo yoyote ile. Haleluya. Bwana anaweza kupata tafsiri. Mambo yanaenda. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey!
Nikwambie, ukishamsifu Mungu na huku umeshakiri kuwa yeye ni mwema, utapata kipindi cha tofauti. Haleluya! Mambo yanabadilika, unajisikia amani imekuja, unasikia raha ndani ya nafsi yako, unaburudika. Ngoja nikwambie, ziko sehemu kubwa mbili mbaya. Kuna sehemu ya rohoni na kuna sehemu ya mwilini. Hakuna sehemu mbaya kuliko zote kama sehemu ya rohoni. Rohoni ukikosa amani, ujue mambo yameharibika. Haleluya! Lakini ukiona rohoni una amani, hata huku kwingine mambo hayajakaa sawa, ujue mambo ni mazuri. Mungu anakwenda kufanya kitu katika maisha yako. Haleluya! Na ndio maana tunasema ya kwamba sisi sio watu wa mwilini, sisi ni watu wa rohoni. Tunatembea katika roho. Huku ninayo amani, nasikia ushindi nimepata. Kwa nini nikubaliane na mazingira? Haleluya! Naanza kuimba nyimbo yangu. Haleluya! Ninamsifu Bwana wangu kulingana na kile ninachosikia ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Namba nne. Namba nne. Usikate tamaa. Namba nne, usikate tamaa. Au kwa maneno mengine, usiache ndoto yako. Ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 35 mpaka mstari wa 39, anasema ni kitu gani kitakachonitenga mimi na upendo wa Mungu wangu aliye hai? Je, ni dhiki? Je, ni njaa? Anaongea maneno mengi pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi mazingira yako yakoje, endelea, endelea, endelea kufanya, endelea kukiri, endelea kutafuta, endelea kupambana. Ushindi upo mbele yako, hakuna kukata tamaa katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Namba 5 cha kufanya, namba 5, mngoje Bwana. Mngoje Bwana. Uwe na utulivu, usiwe na papara. Haleluya. Biblia inasema hata kunyamaza nako wakati mwingine ni hekima. Haleluya. Unapopita kwenye nyakati ngumu, acha kuongea ongea ovyo. Fungua mdomo wako. Huo ni kipindi cha kutulivu. Tulia Mungu aliye hai. Waache waseme, waseme. Wewe achana na kuongea, tulia. Haleluya. Msikilize Bwana. Biblia inasema ya kwamba siku itafika mtapelekwa mabarazani, msijiulize ulize nini cha kusema. Roho wa Mungu ataongea kwa ajili yenu, sio nyinyi mtakayeongea. Roho wa Mungu ataongea kwa ajili yenu. Haleluya. Unapopita kwenye nyakati ngumu ni muda wa utulivu. Tulia, tulia, tulia. Wengine wanaleta shida sana wanapopita kwenye nyakati ngumu, kila anayekutana naye anafikiri kwamba huyo ni msaada kwake, anataka muone huruma, anataka amsikitikie, hivyo, pole ndugu yangu. Lakini kumbe ushapeleka taarifa, itaenda nyumba ya 6, itaenda nyumba ya 7, siku unapata message inaletwa, ndio unasikia, na umezidi na tena umezidi, sasa yamekufika. Haleluya. Wanazidi kukunyonyesha na hali yako kuwa mbaya. Unapopita kwenye nyakati mbaya, kuwa na utulivu, tulia. Haleluya. Mngoje Bwana, maana yeye ndiye analojibu kwa ajili yako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen kubwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Namba 6 na ya mwisho. Namba 6 na ya mwisho. Unapopita kwenye nyakati ngumu, cha kufanya ni kwamba shika, kamata ahadi za Mungu katika maisha yako. Kamata ahadi za Mungu. Haleluya. Haleluya. Na mimi nakupa ahadi ya kumalizia. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 na ule mstari wa 14. Kamata hiyo ahadi ambayo utatembea nayo siku ya leo, siku ya kesho, hasa lasa asubuhi, mchana na jioni ya leo. Mambo yanapokuwa mazito, unapopita kwenye nyakati ngumu, shika ahadi za Mungu. Kamata ahadi za Mungu. Ziko ahadi nyingi kwenye Biblia. Kamata moja, kamata, tembea nayo, kili hiyo ahadi, Tangaza hiyo ahadi. Haleluya. Unapoamka asubuhi, tangaza na kili hiyo ahadi. Haleluya. Unapotaka kulala kitandani, tangaza na kili hiyo ahadi. Haleluya. Unapotembea barabarani, tangaza hiyo, kili hiyo ahadi. Katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 14 na mstari ule wa 14 anasema, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Anasema Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Haleluya. Mtashikwa na mshangao, mtashikwa na bumbuazi, mtashikwa na tete tete, hamjui nini ambacho kinaendelea, lakini ndio hivyo, Mungu wako aliye hai ameshafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Geukie jirani yako, mwambie imeingia hiyo. Mwambie imeingia hiyo. Mwambie imeingia hiyo. Haleluya. Mwambie kama uko mtu mpya sasa simama juu. Kama uko mtu mpya simama juu. Kama uko mtu mpya simama juu. Kama bado nitafungua mistari yangu mengine hapa. Bado sijamaliza, haleluya. Lakini kama uko mtu mpya simama juu. Haleluya. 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 Ndio. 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 Haleluya. Unanithibitishia ya kwamba kile ambacho Mungu amesema na wewe umekielewa, kimeingia ndani yako na kimefanyika sawa sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuombee. Nataka nikuombee. Na maombi yangu haya na kuombea ili uwe mshindi. Na kuombea ili uwe kila eneo katika maisha yako. Nataka uwe mshindi. Hata hiyo changamoto unayopita nayo sasa hivi lazima ushinde. Haleluya. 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 Niulize swali. Inawezekana huko mahali hapa ni mgeni, umekuja kwa mara ya kwanza na ukasema ngoja niende na mimi nikaabudu pale kanisani. Haleluya. Inawezekana umekuja hapa ukasema nilikuwa naisikia sauti ya mtu fulani, nataka nikamwone huyo mtu. Haleluya. Huyo mtu uliokuwa unamsikia na sauti yake, huyo yuko na Yesu aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo kwa maneno mengine, kama hujaokoka bado, nakupa nafasi. Chukua hatua hapo ulipo, njoo hapa mbele. Kama neno hili limekuingia kabisa, umelielewa na unajua kwamba mazingira yako kweli hayako sawa sawa, unapita kwenye mazingira tete na unataka leo kutangaza ushindi kwenye maisha yako. Haleluya. Na ndio maana niko hapa kwa ajili yako. Kama upo wewe ambaye bado hujaokoka, maana na sisi pia tulianza hivyo hivyo. Haleluya. Sijisikii uondoke kama upo hivyo hivyo, hapana. Nataka uwe mshindi leo. Nataka ushinde leo. Kwa hiyo kama upo, na kualika hapa mbele. Haleluya. Njoo kama upo bado hujaokoka. Haleluya. Na uko tayari sasa na wewe kubadilisha maisha yako. Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nakukaribisha. Nakukaribisha. Inuka hapo ulipo, inuka hapo ulipo, karibu hapa mbele. Wala hutakiwi kuwa na hofu, wala hutakiwi kuwa na uoga. Hii ni ya uamuzi wako binafsi. Uamuzi wako binafsi. Uamuzi wako binafsi. Chukua hatua, njoo. Njoo, njoo, njoo. Usiogope, usiogope. Yaani shetani asikutengeneze mazingira yale yale. No, wewe chukua hatua, njoo. Umeamua mwenyewe. Umeamua mwenyewe. Asante. Njoo hapo mwanangu. Haleluya. Njoo hapo mwanangu. Asante.
Nasikia kuitwa.
Haleluya. Haya ni maisha yako. Haya ni maisha yako binafsi. Nakusubiri na wewe mwingine. Karibu, njoo, usiogope. Usiogope, njoo. Njoo, njoo, njoo. Nakusubiri, nakusubiri, nakusubiri. Nakusubiri. Mimi nakupenda, nakupenda. Na ndio maana niko mahali hapa. Haleluya. Shetani asikubane. Haleluya. Shetani hakutakii mema. Si mambo mazuri. Fanya maamuzi, njoo. Hebu washinde huyo adui. Mwambie shetani, leo nimekuweza leo. Leo nimekushinda leo. Leo nimeamua. Yes. Njoo.
Nimesogea.
Njoo. Yes.
Ni msubiri. Natoa dakika 2 na kusubiri. Yuko mtu mmoja pale, na nakuombea Mungu akuguse na afungue moyo wako ili uchukue hatua uje na umwaibishe huyo adui. Huyo amekubana sana kwenye maisha yako, na nakutangazia vizuri uelewe, mapepo amekuachilia huyu shetani ili mambo yako yasikae sawa. Usiku unaota mandoto ya ajabu, wakati mwingine yanakukaba, unataka kufa. Hebu njoo hapa, mpe Yesu maisha yako. Yes. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Ukija hapa mbele manake unamzomea shetani.
Nioshe Bwana,
Umwambia shetani nakuzomea, na ameshindwa juu ya maisha yako. Hatakufuatilia tena, hatakubana tena, hatakuweka kwenye mazingira hayo magumu tena, maana Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya. Mfalme wa wafalme. Njoo, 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 njoo.
nioshe Bwana,
Njoo. Njoo, asante. Njoo. Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo. Haleluya.
nioshe, nioshe Bwana,
Huyo dada aliyevaa ushungi. Ndio huyo, njoo, njoo. Njoo. Mwambie.
nioshe Bwana,
Msimlazimishe, msimlazimishe.
nioshe.
Msimlazimishe. Msimlazimishe. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Amekubali? Amekubali au mmemuinua kwa lazima? Mwanangu, mimi nimeona kitu ndani yako. Hili kanisa tunakupenda sana. Na mimi nakutangazia leo kwamba tunakupenda. Na kuanzia leo wewe ni mtoto wetu hapa. Yaani mimi sikujui umetoka wapi, sijui unaendelea na nini kwenye maisha yako, lakini najisikia ndani ya moyo wangu nikwambie tunakupenda na tumekukubali na tumekupokea. Haleluya. Ndugu zangu, sikilizane. Huu uamuzi ambao umeufanya leo hapa ni uamuzi ambao unaufanya kwa mara ya kwanza. Na mimi ninajua kuna changamoto nyingi sana kwenye maamuzi ya kwanza. Wengine wanaogopa watu wengi, wengine wanaogopa watanionaje, wengine watanifikiriaje. Lakini kitu kimoja ambacho nataka kukusaidia, hamna mtu wa kukusaidia kwenye roho yako. Siku ikifika Mungu anasema njoo, hakuna mtu wa kusema nimekataa siende. Wote watakaa pembeni, watakuangalia tu unapofikiwa kwenye shimo lile, alafu wataendelea na maisha yao. Kama mume wako ataoa mke mwingine, maisha yanaendelea. Sasa ni vizuri uelewe kwamba una dhamana ya roho yako. Iweke roho yako mahali palipo salama, maisha mengine yaendelee. Naomba tuinue mikono yetu juu. Inua mikono yako juu kwa amani kabisa na kwa furaha. Furaha, fuata haya maneno machache ambayo nakuongoza. Haleluya. Aseme kutoka kwenye kilindi cha moyo wako. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa neema hii ambayo umeiachilia kwangu mchana wa leo. Unanijua Bwana Yesu, sina lolote la kuficha mbele za macho yako. Ninakiri mbele zako kwamba mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi Mungu, kwa mawazo yangu, kwa fikra zangu, kwa kumbukumbu zangu, kwa maamuzi yangu, hata kwa nia mbaya iliyo ndani ya moyo wangu. Mungu, nimekutenda dhambi. Mchana wa leo ninakiri kwamba mimi ni mwenye dhambi. Sasa ninatubu dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua au kwa kutokujua. Ninaomba Mungu unisamehe, unisamehe. Damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani kwa ondoleo la dhambi Initakase, inisafishe na kuniosha dhambi zangu zote na uovu wangu wote. Damu yako Bwana Yesu ipate kunihesabia haki mbele zako Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na laana zake zote na mapepo yake yote na majini yake yote na uchawi wake wote. Ninamkataa shetani na mizimu yake yote, na ninakukiri Yesu, ninakukiri Yesu kwa kinywa changu na kwa moyo wangu ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sasa ninakukaribisha rasmi ndani ya moyo wangu. Karibu Bwana Yesu, karibu Bwana Yesu, karibu Bwana Yesu. Ingia ndani yangu, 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 ingia ndani. Anaingia huyo, anaingia huyo, anaingia huyo, huyo anaingia huyo, anaingia huyo, anaingia huyo, anaingia. Sante Yesu, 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 sante Yesu. Anaingia huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndiye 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 huyo, ndiye. Hakuna wa kumzuia, hakuna, hakuna, hakuna wa kumzuia huyo, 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 tayari, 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 tayari ameingia, tayari ameingia, tayari ameingia, tayari ameingia, tayari, yes, tayari, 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 tayari. Yule jamaa anaachia, anaachia, anasema yule jamaa, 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 anaachia, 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 anaachia kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante Yesu. Pe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya.